Wabarakatuh. Ndugu zangu waliosimama milangoni, ningewaomba tu, kwa sababu hiyo mvua haishi sasa hivi na haitoisha kwa kusimama kwako. Sasa bora upate viwili kwa moja, yani piga ndege wawili kwa jiwe moja. Ingia msikitini, nuia itikafu, utapata itikafu hiyo moja, lakini pili unasubiri mvua ishe mbili. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini ukitoka nje hapo sasa unakosa itikafu na mvua haishi. Mvua haishi na itikafu upate, au ujitose unuie kukoga. Lakini kama unaingojea hapo, hiyo leo hiyo mvua imeombwa jana, hiyo mvua imeombwa jana usiku kucha, watu wanaomba mvua, ndio hiyo. Mungu ataniwi. Sasa ukiisubiri hapo, kama wale wanaofanya sasa wamejitosa, basi ingojee ndani. Lakini kwa sababu ulikuwa ushatoka, nuia tena na waitu sunnata al-itikaf, kaa chini, Mungu atakuwa anakulipa thawabu muda ule ukaa hapo msikitini. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuna haki ya kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka hai mpaka leo mwezi 27 ya Ramadhani ya 1446. Sote tusemeni alhamdulillah. Mimi najua kuna watu tumeanza nao Ramadhani hawakufika nayo kati. Kuna wengine tumefika nao kati hawajafika nayo hapa. Leo tu kuna shekhe wetu mmoja amefariki akiwa Morogoro huko, tulianza naye, lakini wengi wengi. Sasa sisi alhamdulillah mpaka leo siku ya 27 bado tunaendelea kuchuma kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupazeni sauti alhamdulillah, tena alhamdulillah, ya tatu alhamdulillah. Mwenyezi Mungu tujalie Ramadhani yetu ya mwaka huu ni hoja itakayotusaidia. Ndugu zanguni, wakati naingia hapa nilimsikia Sheikh Mursalina akisema Ramadhani ipo, sisi ndio tunaondoka. Haya ni maneno sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Ramadhani itakuwepo katika mzunguko wa miezi 12. Lakini mimi na wewe hakuna mwenye uhakika kwamba atakuwepo ndani ya miezi 12 inayokuja. Sasa hizi siku tatu kwa nne zilizobaki, na vile ni siku za mwisho, na wanasheria wa Kiislamu wanasema al-umuru bikhawatimiha, mambo yanazingatiwa mwisho wake. Hakikisha siku tatu hizi nne hizi, nenda kapambane uzihakikishe zinabeba siku 24 au 25 zilizopita. Na wallah, kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na huruma na ana mapenzi na sisi, ukienda kuzitumia vizuri hizi siku tatu zinabeba Ramadhani yako yote tangu mwanzo. Mungu atujalie katika hayo. Na ukienda kuzivuruga hizi tatu hizi zinaporomosha Ramadhani yako yote mwanzo, kwa sababu al-umuru bikhawatimiha, mambo yanazingatiwa mwisho. Nikukumbushe dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiiomba kila siku katika umri wake, hakuiachapo dua hiyo mpaka amekufa. Na wewe nenda kajifundishe. Alikuwa akisema Allahumma ij'al khaira umri akhirahu, E Mungu nakuomba jalia bora ya umri wangu mwisho wake, wa khaira amali khawatimahu, na bora ya matendo yangu, swala zangu, swaumu zangu, hija na zaka zangu, bora yake khawatimahu, miisho yake huko mwisho mwisho huko. Wa khaira yaumi yauma alqaka, na bora ya siku zangu ni ile siku nitakayokutana na wewe katika siku hiyo. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hayo. Kila siku sema maneno hayo, Mwenyezi Mungu jalia bora ya umri wangu na kheri yake mwisho, na kheri na ubora wa matendo yangu mwisho, na bora ya siku zangu ni siku ya mwisho nitakayokutana na wewe. Sasa nikuase na nikukumbushe, usiende kucheza siku tatu au nne hizi. Nenda katafute nini hujakifanya mwanzo cha kheri, kakifanye haraka. Na hakika kuna watu hapa tangu Ramadhani imeanza wanasoma Qur'ani, na hakika wapo. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Lakini pia nina hakika kuna watu tangu Ramadhani imeanza hawajasoma kwa sababu nyingi, ima hawaijui yote au walikuwa bize au. Leo kama hujasoma Qur'ani tangu Ramadhani imeanza, nenda kajitahidi kasome Qur'ani ndani ya siku tatu hizi. Inategemea wepesi wako. Kuna mtu anaweza kusoma juzu 10 siku moja, siku tatu atapata msaafu. Huwezi na kufundisha kitu, nenda kasome Qul huwallahu. Inawezekana huwezi kusoma Qur'an. Hivi kuna mtu asiyojua Qul huwallahu hapa nimfundishe? Hebu nyoosha mkono juu, nani hajui Qul huwallahu nimfundishe? Yupi? Madaraka imo Qul huwallahu? Hujui? Basi haya tuseme wote Qul huwallahu ahad. Someni jamani, Qul huwallahu, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Qul huwallahu moja ni thuluthi ya Qur'an, ni moja ya tatu ya Qur'an. Yaani kusema Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kuna mkweli zaidi ya Mtume Muhammad? Ukisoma ya pili, Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, juzu 10 nyingine zinakuwa ngapi hizo? Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thawabu ya juzu 10 zingine ngapi hizo? Msahafu na juzu ngapi? Waacha we uvivu. Sawa? Mmeelewa vizuri? Basi huna muda, huna, umeshikwa na ubize. Wewe unaongojea mvua, rudi ndani, haikatiki hiyo. Tumeiomba jana, itamwagika mpaka kufuturu leo, na hii tunakwenda nayo mpaka Idi. Tumeiomba jana kwa kishindo, jua lilikuwa kali, linafika mpaka 38 39 joto. Kwa hiyo tukamwambia Mungu lipoze. Watu jana tumelia misikitini. Sawa sawa. Sasa inawezekana uko bize sana, hujawahi kusoma Qur'ani. Nenda leo kasome Qur'ani yote kama unayo nafasi, itakuwa vizuri sana eh? Unaanzia suratul Fatiha, Al-Baqara, unaendelea. Sawa? Huwezi, uko bize sana, lakini sio kwa uvivu. Basi rudia rudia kul huwallahu ahad, sio kwa uvivu. Rashidi, unielewe vizuri, maana watu wengine tena uvivu utawashika, itakuwa kama yule mtu zamani sisi tulikuwa tunasoma khitma, alafu baada ya khitma wakati unatoa juzu kwa yule aliyokugawia anakupa shilingi 10. Anakupa shilingi 10. Lakini kabla ya pale alisema hivi, wale ambao hawakupata juzu wasome kul huwallahu. Wazee wakasoma kul huwallahu. Wakati yule mgawa juzu anapokea juzu na kutoa shilingi 10, alipofika kwa wale hakuwapa. Mzee mmoja akamwita, wewe una akili we? Vipi? Mbona unipi hela mimi? Ambia wewe umesoma kul huwallahu. Sawa eh?
Qul Allahu yumathilu thuluth alqur'ani. Wewe mimi nimesoma Qul Allahu tatu, kwa hiyo nipe hela ya msahafu mzima. Ndiyo, tumeelewana? Kwa hiyo nenda kasome Qul Allahu sana, lakini sio kwa uvivu eh. Raha yake Qur'ani isome yote, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila mwezi wa Ramadhani, katika Ramadhani zake 9 alizozipata anahitimisha Qur'ani yote. We mtu wa sunna umeelewa madaraka? Mtu wa sunna mwenzangu, mtu wa sunna gani hujasoma msahafu mzima? Msahafu mzima unaanzia alhamdulillahi rabbil alamin mpaka minal jinnati, ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ya mwisho alisoma misahafu miwili. Alisoma. Sasa wewe unamuiga nani? Muamshe huyo kalala, utakufa kulala msikitini. Tumeelewana? Usilale, manake huko anapita pita Israeli kumchukua ambaye twende naye. Juzi sijui umesikia mama mmoja kaondoka juzi huko. Usilale bwana wewe, utatutia tabu kwenda Kisutu saizi. Tumsalie Mtume Muhammad. Haya, lakini kajitizame, inawezekana Qur'ani umesoma, je, umetoa sadaka? Hapo nataka nilikite sasa, hapo nitulie. Umetoa sadaka tangu Ramadhani imeanza au umepokea sadaka tu? Uwaye bwana, utaniangusha huko. Umetoa sadaka au upo katika kundi la kupokea sadaka? Hapo nataka niseme kidogo, na nikishasema nione matokeo. Jamani, hii ndio Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Mungu atujalie tukutanishe na Ramadhani nyingine. Mimi nina hakika kuna watu baada ya Ijumaa hii hawatakuja tena msikitini mpaka Ijumaa za Ramadhani ijayo. Mwenyezi Mungu atupunguzie kundi hilo jamani, sio desturi nzuri. Ninachotarajia mimi na kinachotarajiwa, kama mtu umebahatika kuingia msikitini mwezi wa Ramadhani, basi hutotoka tena mpaka Ramadhani nyingine. Tusemeni inshallah. Eh bwana, wewe mbona unapita pita huku tu katikati, ushapita kule? Umepita eh? Haya. Masanduku hayo yatutieni sadaka. Kama hujawahi kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani, basi toa. Fanyaje? Toa. Hakikisha mfuko wako wa Ramadhani ya mwaka huu unakwenda una swaumu, una swala za faradhi tena za jamaa, una kiamu laili, una Qur'ani, una sadaka. Sadaka ni kiasi chochote tu. Wama anfaqtum min shay'in, Mungu anasema min, kuna ile min khairin alafu min shay'in, zote maana moja. Mursalina, khairin na shay'in hapa maana yake riziki. Umeelewa? Kuna sometime inakuja neno khairi kwa maana ya kheri, na kuna wakati mwingine khairi kwa maana ya mali, na kuna wakati mwingine khairi kwa maana ya riziki. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, pale sio khairi wewe. Wa innahu lihubbil khairi, kupenda mali. Mwanadamu kwa kupenda mali la shadidu, anapenda sana. Umeelewa bwana Mwinyi Kinyago? Kwa hiyo kheri pale inakuja wakati mwingine kheri kwa maana ya riziki, ndo kama hii hapa. Wama anfaqtum min wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Riziki. Msalie Mtume Muhammad. Na hii hapo hii. Wama anfaqtum min khairin fahuwa yukhlifu. Na min shay'in kwa maana ya khairin. Kama tunaelewana. Basi jitahidi Ramadhani hii package yako iwe ndani yake ina sadaka. Na inshallah tutazitoa sadaka hapa kwa baraka ya kukubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzikubali dua zetu akatuletea mvua leo.
Lakini niwaambieni, hii hali ya mvua ndio aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya usiku wa cheo. Anasema usiku wa cheo kesho yake kunakuwa na kiwingu chenye kunywesha, inakuwa hakuna jua, na kama litatoka jua, jua lile halina miale, halina mionzi, ni jua lipo tu kama hii taa hapa. La halikutoka jua, kuna kuja kiwingu na mvua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu tulifanya jana. Tumeelewana vizuri? Na uzuri wake tumepata Lailatul Qadri katika usiku wa Ijumaa. Mmeelewa hilo jambo eh? Mungu atukubalie. Lailatul Qadri khairun min alfi tanazzalul malaikatu waruhu biidhni rabbihim min kulli salamun hiya hatta. Mimi jana nimehangaika misikiti mitano. Misikiti nimezunguka usiku misikiti mitano, nikaja kumalizia hapa. Kuhangaika kwa sababu hakuna kaburi la watu wawili, kila mtu anakwenda kaburini peke peke yake. Hata wale waliozaliwa tumbo moja, mapacha, Kulwa na Doto, kweli walikuja fuko hili, lakini kule kaburini kulivyokuwa kunatisha, kila mmoja na chobingo yake. Tumeelewana? Kwa hiyo usifanye mambo kwa ajili ya mwenzio, fanya mambo kwa ajili yako. Hata kama unamsaidia yeye, ujisaidie wewe kwa kumpa yeye. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Cha mwisho, watu wengi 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 hawatekelezi zakatul fitri. Wengi hawatekelezi zakatul fitri, na zakatul fitri ni wajib kwa kila Muislamu, kwa kila aliyokamilisha chakula chake cha siku ile, usiku wake na kuamkia chake yeye na wale ambao wote wanamtegemea, na amepata siku mbili, Ramadhani na siku ya pili yake, huyu ni lazima. Zakatul fitri sio kama wengi mnavyoelewa ni zaka inayotolewa na matajiri. Nyote na mimi tunatakiwa ujitolee wewe, umtolee mkeo, watoto wako na wale wote wanaokutegemea katika maisha. Na kiwango chake ni kilo 2.5. Wengine wanasema fikisha mpaka kilo 2 nusu na robo, yani kilo 3 kasoro robo kilo, ndio vizuri zaidi hapo. Na kauli yenye nguvu ni chakula kwetu sisi watu wa Imam Shafi, Imam Ahmadi, Imam Maliki na Imam Abu Hanifa vile vile. Kauli yenye nguvu kwake ni chakula, kutoa chakula kinacholiwa sana katika mji ule. Isipokuwa Imam Abu Hanifa akasema unaweza ukatoa thamani ya chakula. Imam Abu Hanifa anasema yajuzu. Sasa watu wengi wamechukua hii yajuzu ya Imam Abu Hanifa wakaacha ile yenye nguvu kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jamani, zakatul fitri ni chakula, sawa? Na hapo niweke neno angalizo, ikiwa utaamua kutoa thamani, kutoa manake utafata kauli ya Imam Abu Hanifa. Zakatul fitri ni mateko mangapi? Manne, sawa? Kwa mkono wa mtu ambaye si mkubwa si mdogo. Kuna mtu ana kikono kidogo dogo, hatuchukui kipimo chake, sawa sawa. Na mtu ana kono hilo, hatuchukui kipimo chake. Sasa tunategemea sisi watu wa Tanzania mikono yetu ikoje? Mkono mkubwa zaidi wakati kama uwangu mimi huu, sawa? Sio kama yule mtu ana mkono mkubwa akishika gozi anashika kama chandimu, huyo hapana. Mkono kama huu, lakini sio mkono kama wa mwanafunzi wangu. We mkono wako mdogo sana. Inategemea jiografia ya pale wewe ulipo, mikono yao ikoje. Sasa aliosema unaweza kutoa thamani ni Imamu Abu Hanifa. Watu wa zama zake mikono yao ilikuwa mikubwa kwa wakati ule.
Kwa hiyo kama unataka kutoa thamani, usitoe thamani ya kilo 2, toa thamani ya kilo 3 za Imamu Abu Hanifa. Hapa pazingatie utaratibu wa kutoa. Unatakiwa ujitolee wewe, sawa, na mkeo umtolee, hata kama anafanya kazi. Takbiri. Hata kama mkeo umtolee wewe, toa kilo 2.5 zako na kilo 2 za mkeo, hata kama anafanya kazi. Tumeelewana? Kisha unateremka chini kama unao watoto. Lakini kabla ya watoto, kama mkeo ana mtu anayemsaidia katika kazi zake, maana kuna watu wanawekea wafanyakazi wake zao, wakiwa ni Muislamu na anajitolea yule mfanyakazi, ana pia baada ya wewe mkeo, kisha yule, kabla ya watoto. Lakini ikiwa unamlipa mshahara yule umtolee, anajitolea mwenyewe. Inaeleweka vizuri? Hapo kuna kuwa na matatizo kidogo, tunaelekeza. Kisha watoto, sawa? Kisha baba kama anakutegemea, kisha mama kama anakutegemea. Ndugu zako, baba mmoja mama mmoja, wale sio lazima kwako, wanatolewa na babako. Tumeelewana vizuri mzee? Kwa mfano wewe inatakiwa utoe kilo 2.5 kwa kila mmoja, sio? Una watu tuseme, una wewe, mkeo, baba, mama, watu wangapi hao? Lakini wewe una zakatul fitri isiyokamilika kwa watu wote. Tumeelewana? Wewe, mkeo, baba, mama, watoto. Hapo unatoa nini na nini? Una zakatul fitri ya watu watatu. Unawapangaje hao Sheikh Rashid? Unajitolea mwenyewe, alafu mkeo, alafu baba. Unaishi hapo hapo. Usiseme mama bora, mama yeye atatolewa na baba yako, kwa sababu kile alichokipata yeye atamtolea mkewe. Msalie Mtume Muhammad. Muda wa kutoa, muda waku ni pale linapozama jua la siku ya mwisho ya Ramadhani na kabla ya swala ya Idi. Tumeelewana vizuri? Kuna wanaosema unaweza kutoa hata mwanzo wa Ramadhani, sawa, lakini kwa sharti yule utakayempa uhakikishe mpaka inapofika muda ule wa mwisho wa Ramadhani yeye bado maskini. Ikiwa huko mwisho akatajirika, unaanza upya ile zakatul fitri yako uliyotoa kabla huku haimo. Mswalie Mtume Muhammad. Chukueni hizi. Kwa hiyo time nzuri, subiri. Jua likizama tu, piga hesabu watu wangapi wanakuhusu, watolee zaka kabla ya swala ya pakiswaliwa tu swala ya Idi, swala ya Idi, swala ya maana ndio mwisho wake. Nilisema swala alfajiri ulimi, swala ya Idi. Pakiswaliwa tu swala ya Idi, utakachokitoa ni sadaka kama sadaka zingine, sio zakatul fitri. Kwa sababu gani? Alichokitaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vitu viwili. Faida ya zakatul fitri, kwanza kumtaharisha aliyofunga. Sisi tuliofunga saumu zetu ndo zile zinaenda kushoto kulia, kulia katikati, zingine inakuja nyekundu, ingine ya njano, ingine inacheka, ingine imenuna. Zakatul fitri inafanya kazi ya kutakatisha hizi saumu zetu, lakini pia tunawatia furaha ndugu zetu wasiokuwa na uwezo, masikini. Hapa hapa unaonyesha kwamba namna gani Uislamu unajali jamii, kwa sababu hakuna kilichokuwa bora baada ya faradhi zaidi ya kuingiza furaha kwa Waislamu. Kwa hiyo kwanza tunajitakasha sisi, lakini cha pili tunawafurahisha ndugu zetu. Nimependa kuyasema haya, lakini la msingi la kuzingatia, zakatul fitri ni wajib. Ndio maana inaitwa zakatul fitri au zakatul fitra, wengine inaitwa zakatul badan. Ni wajibu kwa kila Muislamu, tajiri na masikini.
Usikae ukasema wewe umefunga, unamwambia mtu ehe, bwana zaka yangu iko wapi? Kumbe na wewe unatakiwa. Imamu Abu Hanifa alifika mbali zaidi kusema inawezekana ikawa huna mchele, lakini unajihesabu una kanzu ngapi, una kofia ngapi, una saa ngapi, una viatu pea ngapi, una cherehani ngapi. Uza upate kutoa zakatul fitri. Umeelewa Mursalina? Sio unakaa mlangoni unangojea wewe kupewa zakatul fitri. Wewe unatakiwa utoe zakatul fitri. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nimependa kuyasema haya kwa sababu na hakika baada hapa hatutokutana kwa wingi huu, na namshukuru Mwenyezi Mungu aliyoletea mvua, amezuieni msiondoke, wote mmeyasikia. Baada hapa hakuna mtu atasema mimi sijasikia. Sote tumesikia, na mimi naambia Mwenyezi Mungu unashuhudia kama nimebalighisha, nimefikisha. Anasema naamu, umefikisha. Niulize, anataka kutoa zakatul fitri lakini ameamua watoe awape wasiokuwa na uwezo waliokuwa Mwanza kwa mfano au Tanga. Hii Tanga ndio nyumbani au sio? Hii inafaa ikiwa hapa umewatosheleza. Haihami zaka ya mji kwenda mji mwingine ila baada ya kuwa mji ule hauna wa kupewa. Umeelewa vizuri? Zaka ya mali, zakatul fitri, haihami kutoka mji kwenda mji mwingine ila baada ya kuwa hapa mjini hakuna anayestahiki kufanyaje? Kupewa, ndio itahamishwa sasa, inakwenda huko Kichalikani Tanga. Sawa Brito. Swali lingine nipo hapa. Ehe, twende mwanangu. Huyu wanaotakiwa kutoa, kupewa. Lakini ukasema nimpe Imamu Walidi, yeye anajua inajuzu, niletee. Mimi nao wengi, na nikiondoka hapa si unaona lile kumbi. Sasa leo kwa juma ngapi? Umetanguliza kabisa. Ya watu wangapi? Nipigie hesabu. Watu watano, 50,000. Mungu akubariki, nishikie bwana. Nisije nikaitia mfukoni hii. Sio leo nitaitoa kule. Jamani, nipo hapa shekhe wenu wa Kichangani, lakini shekhe wenu wa mkoa. Ehe. Una shida? Sio swali. Kama shida baadaye. Subiri, nataka swali. Sote hapa tuna shida. Sasa hivi ni kipindi cha maswali. Sogeni huko kwenye maswali, sogeni. Mmeona uzuri wa faida ya mvua eh? Unakwenda wapi sasa? Tupigeni maswali hapa mpaka wakati wa darasa. Na leo tunafunga darasa. Na sikai chini leo spoi. Spoi. Ehe. Hebu chukua mpe huyo. Hayo ni makosa. Sawa sawa, kumkata mtu mshahara wake kwa sababu mwaka jana ulimtolea, hayo ni makosa. Swali ala nabii. Naam. Ukisogea huko inakuwa vizuri, mimi nasikia vizuri. Mimi nipo hapa. Zakatul fitri, tunauliza zakatul kwa sababu mwaka huu tunachotarajia tutoe sote, tusemeni inshallah. Kwa sababu Mtume anasema swaumu saimi muallakum baina as-samai wal ardi la yurfa'u hatta yuadda au hatta yuaddiya zakatul fitri au hatta yuadda zakatul fitri. Ukiwa na nahau wewe huwezi kufeli. Umeelewa vizuri? Saumu ya mfungaji inakuwa muallakum baina as-samai wal ardi, inaning'inia kati ya ardhi na mbingu, haiendi kwa Mungu, haipokelewi mpaka atoe zakatul fitri. Kwa hiyo kaa hivyo utoe zakatul fitri, saumu yako iende. Naam bwana. Yuko wapi yule alikuwa anauliza? Kwa nguvu kidogo.
Swali langu lauliza hivi, na watu wa aina mbili, na wa kwangu mwenyewe wana uhitaji, alafu na majirani watu wawili tena sasa hivi je, takiwa kwa watu wangu
Watu wako kama vipi? Nataka uniwekee wazi.
mwanamke, mtoto na
Kuwatolea, kuwapa.
kuwatolea zakatul fitri, yani na majirani pia na mayatima wana uhitaji, alafu na wale ambao wa kwangu mimi wana uhitaji katika hao wawili.
Unawapa wale mayatima. Zakatul fitri hapewi yule ambaye kwamba anamlazimu mtoaji kumtolea. Kwa mfano mimi watoto wangu si wananilazimu, siwezi kutoa zakatul fitri nikawapa wao. Umeelewa? Sawa? Nafikiri unauliza hivyo. Lakini pembeni kuna watu wengine wanahitaji. Hawa wangu mimi hata kama wanahitaji, mimi sitaki kuwapa, na wapa wale wa kule, kwa sababu hawa wananilazimu mimi chakula chao.
Mimi hawa nawatolea. Nawatolea. Sawa? Sana sio nawatolea nawapa wao. Hii ni sawa sawa na kuchukua hela mfuko huu katia huku. Ujanja huo.
Hiyo kuna maiki
Pale kwanza.
Sasa basi mimi nauliza, mimi Ramadhani miaka 2 itakuwa niko kwenye mji huu hapa, lakini familia yangu iko huko, huenda ikawa nikaipata hapa na wao kule, huenda nikaenda kule katika. Mimi niliuliza swali nikasema zakatul fitri hapo. Je, nikienda kule nitaikabidhi vipi swali za pili? Napaswa kutoa hivi
Wewe unaishi wapi?
mimi naishi hapa na yule wale nikawatolea hapa na nawatolea hapa.
Hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa. Swali ala nabi.
sema kama mtu anatoa zakatul fitri mchele na wanampa, kuna wanaotoa pesa ili anunue vitu vingine, ipi inayoswi?
Sijaelewa.
Kama mtu unatoa zaka kilo 2 ya mchele na unaweza kutoa pesa ili anunue vitu vingine, ipi inayoswi?
Vizuri, fanya hivi. Anaulizia juu ya kutoa pesa na mchele. Ukiamua kufuata kauli ya nini? Ya kutoa pesa, basi changanya, toa pesa na mchele pamoja. Hii nzuri zaidi kuliko pesa tu au mchele tu. Sijui mnanielewa vizuri? Tuache mambo ya yani, toa pesa ikate ile thamani itoshe pesa. Umeelewa Sheikh Rashid? Na mchele. Alladhina lam yuqatilukum fid dini antabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Mungu hakukatazeni, hakuna katazo la Muislamu kumsaidia asiyokuwa Muislamu. Halipo katazo hilo, halipo. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu hata yeye anao uwezo kukusaidia wewe. Mkristo akakupa kukusaidia, chukua. Leo nasema kubwa, hata Mkristo akija hapa akasema nyie hamna msikiti, mimi nataka kukujengeni msikiti, kubalini.
Jenga
Chukueni pesa za Mkristo mjenge msikiti mswali. Jamani, mnanielewa? Maanake huko katika mitandao huko kuna maneno maneno ya mahaba mahaba tu, sio maneno ya kielimu elimu. Anakuja hapa Mkristo anasema, Walidi, wewe si ndio imamu mkuu? Ehe, una maimamu wangapi? Na maimamu nyuma 7. Mimi wote nitawalipa mimi mshahara. Namwambia lete. Lete. Sawa? Mnanielewa vizuri? Kaja ana hali mbaya, mtu sio Muislamu ana hali, mpe. Mpe. Leo nataka nikwambie kitu kingine. Kaja mtu mbende mbende mlevi, unajua kabisa huyu ni mlevi, huyu ni nani? Teja, msaidie. Sinaeleweka vizuri? Ndio Uislamu wenu. Sijui umefahamu? Mpe, msaidie. Hapa sasa unaangalia human rights. Ngoja mzee, umenigusa hawa kidogo. Tunaangalia ubinadamu. Utanguliza ubinadamu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Usimbague mtu kwa rangi, usimbague mtu kwa kabila, usimbague mtu kwa tabia zake. Nakupa kisa nishakisema sana. Washakutana watu wawili katika shariatu man qablana, wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam. Mmoja mcha Mungu sana, mwingine asi sana. Wamekutana kichochoroni katika njia ambayo kwamba lazima wapishane pale, hakuna njia nyingine. Kilichotokea, yule mtu asi akaona haya kukutana na mcha Mungu. Sasa, oh, nimekutana na huyu mcha Mungu, Allahu akbar. Da, umeelewa? Kasikitika, akaona haya, kamtizama kwa jicho la kumuadhimisha mchaji yule mwenzangu mcha Mungu, kamtukuza. Sawa? Huyu mcha Mungu kwa kukutana na yule asi akamtizama kwa jicho la dharau.
Shabash, nimekutana na kibaka. Toka wapi hawa sasa? Mungu unanipitisha huku unakutana na vibaka. Jibril anatumwa kwa Nabii Allah Musa alayhi salam, anamwambia kuambie wale watu wawili faliyastanifa, kila mmoja aanze upya. Kama yule asi anataka kwenda motoni kwa maasi yake, aanze tena kufanya maasi. Kwa tendo la kumtukuza huyu mcha Mungu wangu, nimemsamehe madhambi yake yote. Namwambie huyu mcha Mungu sana, kama anataka kuingia peponi kwa ucha Mungu wake akaanze tena kucha, lakini kwa kumdharau yule nimeshusha ucha Mungu wake wote. Ndio Uislamu. Eti jana wewe umepata Lailatul Qadri, mwenzio leo hajapata Lailatul Qadri, unamwona mshenzi ana maana yote. Imekufa Lailatul Qadri yako, imekufa. Unaswali Ijumaa, asioswali unamwona sio, unaua Ijumaa yako. Msimtizame mtu kwa jicho la tahkir, kwa sababu utakuwa unamdharau nani hapo? Aliyemuumba. Umeelewa Sheikh Madaraka? Kila unayemuona ameharibikiwa, wewe kwako ni kumwombea Mungu na msaidie sana. Akiwa imani sio yako, jipendekeze pendekeze kwake kwa lengo la kumcheba cheba ili asilimu, ili asilimu. Mvute vute, muonyeshe imani yako sababu zake. Na hakuna kitu alichotupa sisi Mwenyezi Mungu zaidi ya mahasinul akhlaq. Muonyeshe tabia tukufu, ndio dawa hiyo. Tumeelewana? Sio namuona mimi kukutana na hawa mambo gani, umekufa Shabani. Mmenielewa? Haya, nadhani tumeelewana. Bwana, naona una mwenye uwezo wa kutoa zakatul fitri hajatoa. Jamani, hili la mwisho, mengine kwenye darasa, full stop. Sawa? Mtu anawajibika na kutoa zakatul fitri lakini hakutoa. Nini hukumu yake? Hukumu yake amefanya makosa, lakini pia hata saumu yake haipandi. Ni kueleza kitu kimoja, kuna vitu hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi kujua vipaumbele. Vipa Mungu amekupa muda, linapozama jua usiku wa kuamkia fitri ndio unaanza, umeelewa? Usiku ule mpaka kesho kabla ya swala ya Idi, limitation. Kipindi hichi kama unacho uwezo, kipindi hichi we huna njia ya kukwepa kutoa zakatul fitri. Usipotoa zakatul fitri, maana yake kile alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe ukipate. Kwanza umemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pili hukuisogeza saumu yako, haiendi. Swali la kwanza, saumu yako itabaki muallaq. Je, upo uwezo wa kulipa? Sawa, kauli ni mbili. Kauli ni ngapi? Kama wanavyosema kuhusiana, je, swala imenipita naweza kulipa au siwezi? Kuna wanaosema swala ikikupita ndo khalas, sawa, kwa sababu haijatajwa katika Qur'ani, isipokuwa unachoweza kulipa kwa dharura nini? Ni swaumu. Lakini swala imekupita kwa makusudi tu, vipi hii haiswaliki? Sawa, kuna wanaosema hivyo, lakini kuna wanaosema unao uwezo kujilipa wewe katika toba, kwa sababu milango ya toba miongoni mwa makosa aliyofanya mtu kumfanyia Mungu, kitu cha kwanza ni kutekeleza kile alichokiacha. Kwa hiyo unaweza kulipa swala, unaweza kulipa swaumu, unaweza kulipa zakatul fitr, kisha mambo yako anaachiwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo hili. Umenielewa vizuri Sheikh Rashid? Haya, niwaombe maswali, najua mengi, lakini hii itatupelekea kuwa na kundi kubwa leo katika wakati wa tafsiri, na muda sio mrefu, tumebakisha kama saa moja na au masaa mawili tu. Tuswali alasiri hapa. Baada ya swala ya alasiri tutasoma, tutasikiliza maswali yenu, tutaomba dua, kisha tunafunga darasa yetu ya mwaka huu. Semeni inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din.
Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati muslimin bi rahmatika arhamar rahimin. Ya alima sirri minna la tataki sitra anna wa afina wa afwana kullana haythu kunna. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.